Tunaona kipindi cha mwisho Mungu anatafuta remnant, watu ambao wataelewa ya kwamba wao ni maskini kwanza, wanaelewa hiyo ndio kitu ya kwanza. Remnant wamwendee Kristo, watafute ukweli. Awapendwe. Kwa hivyo andiko hilo la Matthew liko na maana kubwa kwetu, lakini watu wengi hawana habari. Heri maskini wa kiroho, maana ufalme wa mbingu ni wao. Sio ya kwamba wanaupata ufalme wa mbinguni wakiwa ni maskini, hakuna. Ni utajiri wa kiroho. Tuliweza kupata kutajirishwa na yeye, akatuvisha vazi la haki ili upofu uondoke na aibu yetu iondoke. Dhahabu iliyosafishwa kupita moto. Mungu anatoa suggestion, anajaribu kumpa ushauri, anasema nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri. Ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri. Hiyo ni dhahabu gani? Hiyo ni dhahabu gani iliyosafishwa kwa moto ambayo wakikubali kuinunua wamepita mtihani? Na hii ni kanisa la kipindi chetu inaambiwa hivyo, wakikubali kununua hiyo dhahabu wamekuwa matajiri wa kiroho. Na Mungu anasema hiyo dhahabu ilisafishwa kwa moto. Hiyo dhahabu ni Yesu Kristo.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Mfalme wa amani atukuzwe. Wana wa Mungu na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naamini ya kwamba nyote mu waheri wa afya. Namtukuza Mungu na namshukuru kwa maana amenilinda na amenifikisha leo ikiwa ni siku ya Friday, siku ya maandalio. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaribisha sana kwenye presentation hii fupi ambayo tutakuwa nayo. Leo tutaweza kuangalia kitabu cha Mathayo 5 mstari wake ni wa kwanza kuendelea. Tumekuona madai mengi na tumesikia mambo mengi kuhusiana na hicho kitabu cha Mathayo 5 aya yake ni ya kwanza. Kila mtu amekuwa na maoni tofauti tofauti. Kuna watu ambao wanajulikana kama Waislamu pia wanatumia hiyo andiko vibaya. Kuna pia wengine ambao wanasema heri tukue maskini ili tuweze kuirithi nchi. Lakini leo nataka tuangalie kwa undani Yesu alikuwa anamaanisha nini na maana ya hiyo andiko. Kwa hivyo naomba sana uweze kutega sikio na kunifuatilia kwa makini. Chukua Biblia yako tuanze pamoja. Kumbuka unatufuatilia kwenye mitandao yetu, pia tunakuomba uweze kushare, kusubscribe na kulike, alafu sambaza ujumbe uweze kuwafikia wengi. Katika Mathayo sura yake ni ya 5, sura yake ya 5 aya yake ni ya 2, aya yake ya 3. Wanasomanga aya ya 3. Sikiliza, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa hivyo watu wanaposoma andiko kama hilo, wengine wanasema heri maskini wa roho, maana wataurithi ufalme wa mbinguni. Wanafikiria ya kwamba ni umaskini ambao ni wa kidunia. Wanafikiria ni umaskini ambao ni wa kukosa pesa. Sasa wanasema wacha tujifanye maskini. Wengine hawafanyi kazi kabisa, wakuwe maskini kabisa, maana andiko linasema heri maskini wa kiroho, maana watauona ufalme wa mbinguni. Lakini leo ningependa tuweze kuunlock hii andiko na tuweze kuiweka katika ango yake inayofaa. Yesu anaposema ya kwamba heri walio maskini wa kiroho, alikuwa anamaanisha nini haswa? Hebu tuanzie mstari wake ni wa 5, kitabu cha Mathayo. Biblia inasema, naye alipoona mkutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Kwa hivyo hapa ni Yesu baada ya kupanda mlimani, wanafunzi wake walimwendea kwa faragha. Alafu mstari wa 2 inasema, Yesu akafumbua kinywa chake, akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa hivyo baada ya watu makutano ya watu kukusanyika mbele zake alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni. Tunaona wanafunzi wake walimwendea na baadhi ya majority ya watu wengi waliweza kumwendea. Yesu akafumbua kinywa chake akasema, heri walio maskini wa kiroho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ina maana Yesu aliona hao watu wako na kiu ya neno la Mungu, maana Yesu hakuwa anagawa chips wala hakuwa anagawa mtaji ama pesa. Hapana, yeye alikuwa anatoa, anagawa neno la Mungu. Kwa hivyo walipokuwa wanamwendea walikuwa ni wenye kiu, na Biblia inasema, Yesu anasema, mtu yeyote mwenye kiu na aje kwangu na atakunywa maji ambayo yataweza kumstahimilisha na hatakuwa na kiu tena. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba watu kama kabla hawajampokea Kristo, wao ni maskini wa kiroho. Watu kabla hawajampokea Kristo, wao wako na kiu, lakini wale ambao wamempokea Kristo hawawezi wakawa tena maskini wa kiroho, maana Roho wa Kristo yuko ndani yao. Wale ambao wamempokea Kristo hawawezi wakawa na kiu tena, maana wameinywa maji ya Yesu Kristo ambaye inatuliza kiu daima. Lakini hawa ambao Yesu anazungumzia hapa kwenye Matthew 5 ni watu ambao walikuwa na kiu, walikuwa maskini wa kiroho, hawajui mambo na ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo hili andiko watu wasiweze kulitumia vibaya, hapana, bali waweze kuweka into its concept ili watu waweze kuelewa. Waislamu wanapenda kuisoma hii andiko, wanapenda kuisoma hii andiko, maana kwenye Quran sura ya 17 yake ya 85 Muhammad anaambiwa sema, sijui mambo yanayohusiana na roho na sijapewa elimu kuhusiana na mambo ya roho, ila elimu kidogo tu. Sasa wanatumia, wanasema kweli, wanakubali wao wenyewe wajui roho, alafu wanatoa hili andiko. Hapana, hapana, hili andiko haliwezi likawasaidia nyinyi Waislamu, hapana, bali hili andiko linasaidia mtu ambaye bado hajampokea Kristo, hajapokea roho wake, hajakunywa maji ya Kristo. Tunaona pale Yesu alipokuwa pale kwenye kisima cha maji na mwanamke Msamaria, Yesu alimwambia, nipe maji ninywe. Mwanamke akamwambia, tangu lini Wayahudi na Wasamaria kuchangamana? Yesu akasema, kama ungejua ni nani unamwongelesha hivyo, ungelimpatia maji anywe, naye atakupatia maji ya uzima. Mwanamke akacheka akasema, he, wewe unadai kuwa uko na maji ya uzima na hauna mtungi, hauna kitu cha kuchotea maji, maji ya uzima ambayo unadai ni ipi? Kwa hivyo Yesu alihakikishia yule mwanamke ya kwamba maneno yake ambayo anayatoa yanakata kiu ya milele, yanakata kiu ambayo imesumbua watu. Kwa hivyo hili andiko haliwezi likasaidia Waislamu wala haiwezi kasaidia maskini ambao wanajitesa sasa hivi, hawataki kufanya kazi, wanasema wakuwe maskini ili wapate ufalme wa mbinguni. Wengine wamekosa kutafuta pesa na kuweza kufanya vitu ambazo zinawapatia pesa, wanasema andiko linasema tuwe maskini wa kiroho. Hapana my friend, hapa inazungumziwa umaskini wa kiroho, sio umaskini wa kawaida. Hapana, sio umaskini wa kawaida. Watu wawache kujifanya hivyo na Waislamu wawache kutumia hili andiko vibaya. Andiko hili Yesu anazungumzia watu majority ambao walimwendea na walimwendea pamoja na wanafunzi wake, maana pia wanafunzi wake walikuwa maskini wa kiroho, bado hawakuwa matajiri wa kiroho. Maana Yesu aliwapata wakiwa wanahangaika, wengine wanavua samaki kule, kawaambia achaneni na hiyo kazi. Walikuwa wanahangaikia utajiri wa kimwili. Yesu akawaambia achaneni na hiyo, kujeni kwangu, nami nitaweza kuwapa utajiri wa kiroho. Walipomjia baadaye Yesu aliwaambia mtasalia katika chumba cha pili, Yerusalemu mpaka siku mtakapopokea Roho wa Mungu, alafu baadaye mtaweza kusambaza neno langu. Kwa hivyo Yesu aliwaita wakiwa katika umaskini wao, lakini baadaye anawaahidi ya kwamba nitawamwagia Roho katika siku ya Pentecostal. Tunaposoma Matendo ya Mitume 2 mstari wake wa kwanza kuendelea, tunaona baada ya kufa kwa Yesu akafufuka, wanafunzi walijikusanyika pamoja katika Yerusalemu wakigojea Roho Mtakatifu, wakingojea Roho Mtakatifu, maana walikuwa maskini wa kiroho, hawangeweza kugawa utajiri wa kiroho pasipo kumwagiwa, pasipokuwa na stock. Hawangeweza kugawa maji ya uzima ya Bwana wao kama Kristo hajawamwagia. Lazima wamwagie maji ya uzima ili nao waweze kuwasaidia wenye kiu. Akawaambia, ketini huko. Walipokuwa wameketi, ghafla kukatokea upepo mkali ukavuma kwa kasi, kisha kukaondoka lugha zilizogawanyikana kama moto. Baadaye wakajazwa na Roho Mtakatifu. Sasa unaona wale waliomfuata Yesu, walimfuata wakiwa maskini. End of the day wanakuwa matajiri wa kiroho baada ya kumwagiwa. Kwa hivyo baada ya hao kumwagiwa Roho Mtakatifu hawakui tena maskini wa kiroho. Hiyo ndio kitu ambayo ningependa watu waweze kufahamu. Sasa katika Matthew 5 kuendelea, Yesu anawapongeza, anawacongratulate wale ambao wanakuja kwake, yani maskini wa kiroho, anawapongeza wao, maana baada ya kuja kwake wataweza kupata hitaji ya moyo wao, wataweza kugawiwa utajiri wa kiroho ambao Kristo alikuwa ameubeba. Sasa inamaanisha baada ya wao kuja kwa Kristo, hawatasalia tena maskini wa kiroho. Hapana, ule umaskini unaondolewa na Kristo mara hiyo, anawapea utajiri wa kiroho. Tunaona Yesu anatambua hali yao kama maskini wa kiroho. Ina maana nao pia walikuwa wamejitambua kuwa wamepungukiwa, wao ni maskini wa kiroho. Sasa maskini wanahitaji wafanyiwe nini na wanafaa watafute nini? Mithali 31 aya yake ya 9. Mithali 31 aya yake ya 9, Biblia inasema, fumbua kinywa chako uhukumu kwa haki, uwapatie maskini na wahitaji haki yao. Kwa hivyo Yesu ndio mwenye haki, Yesu ndio haki. Biblia inasema ya kwamba kwa maana Adamu alitenda dhambi na watu wote wakahesabiwa kuwa wametenda dhambi, basi neema ya Kristo basi tuli na tatu. Angalia Warumi 3 aya yake 23 inasema hivi: kwa sababu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wamehesabiwa haki bure kwa neema yake Yesu Kristo. Kwa hivyo haki ya Kristo ndiyo inafaa igawiwe baadhi ya watu ambao wamekuwa maskini, baadhi ya watu ambao wamepungukiwa baada ya dhambi kuingia ulimwenguni. Ndio naona Biblia inasema ya kwamba huwapatie maskini mahitaji yao na haki yao. Huyo ni nani? Ni Yesu Kristo. Alikuja kuwapatia maskini haki yao na mahitaji yao. Kwa hivyo Yesu alikuja kutafuta maskini ili awatimizie haja ya mioyo yao, maskini wa kiroho, sio maskini wa kimwili. Ndio naona Yesu anasema katika Luka 4 aya yake ya 17, tunaona ilikuwa ni siku ya Sabato. Yesu akaenda Galilaya, Yesu akaenda Nazareti kama ilivyokuwa desturi yake. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho ya Bwana i juu yangu. Kwa hivyo kitu ya kwanza, Yesu alikuwa na Roho wa Mungu juu yake. Kwa hivyo Yesu hawezi kuwa maskini wa kiroho. Huwezi mfananisha Yesu na wale waliokuwa wanamfuata wakitafuta haki na mahitaji wapate kutoka kwa Kristo. Tayari Yesu alikuwa amejazwa, yeye alikuwa ni stoho, ya Mungu. Tayari alikuwa na roho, akasema roho wa Mungu i juu yangu, kwa sababu yeye ni store. Anaendelea akisema hivi, sikiliza. Anasema katika mstari wake wa 18, akafumbua kinywa chake akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Wanafikiria ni maskini wa kukosa fedha ambao wanazungumziwa hapa? Hapana, sio maskini wa kukosa manyumba na mahali pa kulala. Hapana, ni umaskini wa kiroho, spiritual poverty. Maskini wa kiroho ndio ambao Yesu anazungumzia hapa. Anawahubiria hao maskini, maana walipotenda dhambi walipungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa wanahesabiwa haki kwa neema yake Yesu Kristo bure. Sasa Yesu alipokuja analeta haki na analeta utajiri, anarejesha utukufu kupitia Roho wake. Biblia inaendelea kusema, amenitia mafuta ili kuwahubiria maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona, tena kuwaacha huru walioteswa. Kwa hivyo hiyo ndio kitu ambayo watu wanafaa kuweza kuelewa. Watu wasitumie Biblia vibaya na wasitafsiri maandiko vibaya. Lazima tuiweke Biblia mahali pake na tuelewe muktadha wa maandiko. Tunakaa kipindi cha mwisho, tunaona nikaamua tutakuwa tunachunguza maandiko baada ya nyinginezo ambazo zimeweza kuharibiwa. Tutaweza kuziweka katika ango yake nzuri, watu waweze kufahamu. Kwa hivyo baada ya watu kufika kwa Yesu hawawezi wakasalia tena hawawezi kabisa wakawa maskini wa kiroho. Ina maana mtu ambaye hata wa leo, mtu ambaye bado hajamwamini Kristo, bado hajampokea, hajaelewa neno lake, huyo bado ni maskini wa kiroho, na bado huyo ako na kiu, anahitaji anywe maji ya Yesu Kristo ili kiu iweze kumwondoka. Anahitaji amwagiwe Roho wa Kristo ili kiu iweze kuondoka na aweze kuwa tajiri wa kiroho. Kwa hivyo leo kuna matajiri wengi. Ndio naona kipindi cha Laodikia, kanisa la Laodikia wanajidanganya kwa sababu ya mali ya dunia ambayo wako nayo, kwa sababu ya utajiri, mibaraka ya Mungu ambaye aliwabariki nayo. Wanajidanganya na kujisifu wakisema sisi ni matajiri. Lakini Mungu anawaambia hivi, Revelation 3 verse 17, Biblia inasema, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe haujui ya kuwa wewe ni mnyonge. Kwa hivyo unaweza kuwa unajisifu na pesa ambazo uko nazo na mali ambayo uko nayo, unafikiria kwamba uko sawa mbele za Mungu, kumbe wewe ni mnyonge. Kwa hivyo kanisa hili la mwisho, na hili ni kanisa la mwisho linajisifu, sisi ni matajiri, tuko na pesa kwa account, tuko na manyumba. Lakini Mungu akiwaangalia, ndiyo ni matajiri wa kimwili, kanisa limejitajirisha ndiyo, lakini katika doctrine ya kibingu, heavenly doctrine, hawana kabisa, ni wanyonge kabisa. Biblia inaendelea kusema ya kwamba lakini wewe ni mnyonge, wewe ni mnyonge, wewe ni mnyonge. Biblia inasema nao haujui ya kuwa wewe ni mnyonge, tena mwenye mashaka na maskini. Mungu anahakikisha, anasema hili kanisa Laodikia, na ni kanisa ya kipindi chetu. Mungu anasema ni kanisa la kiumaskini kabisa na ni mnyonge, na wote ambao watapatikana kwa hiyo kanisa kipindi cha mwisho, my friend, hawatakuwa na uzima wa milele, maana wamejidanganya na utajiri ambao Mungu aliwabariki naye ya kimwili, wamejidanganya na mibaraka ya Mwenyezi Mungu, wakatupilia mbali the doctrine of heavenly power, wakatupilia mbali the doctrine of God. Sasa wakajidanganya hivyo. Sasa watu wote ambao watapatikana kwenye kanisa hilo wakati Yesu anakuja hawana uzima wa milele, maana bado hawajaweza kuwa qualified. Maana lazima tumfuate Kristo kama vile wanafunzi walivyofanya, baadaye wakamwagiwa Roho, wakawa matajiri wa kiroho ili waweze kushirikiana naye katika ufalme wa mbinguni. Inaendelea kusema hivi, wewe ni mwenye mashaka tena Maskini. Endelea kusema, na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Kwa hivyo yule mtu ambaye hajakubali kumwagiwa ama kupokea roho wa Kristo, huyo kwanza ni kipofu, tena ni uchi, maana hajakubali kuvikwa vazi la haki na Kristo, hajakubali kuvikwa haki ya Kristo ambaye ndio matendo mazuri ya watakatifu, hajakubali. Yaani wametupilia mbali haki ya Kristo, haki ya Kristo. Unajua Kristo peke yake ndio tunafaa tuweze kumkimbilia, tunafaa tutafute haki yake, maana baada ya Adamu kutenda dhambi, uchi ulionekana mbele za Mungu. Uchi wa kiroho ulionekana mbele za Mungu, wapendwa. Adamu akajificha, akajificha, akasema, nilisikia sauti yako ikitembea katika Edeni, bustani ya Eden, nami nikajificha kwa sababu ni uchi, ni uchi. Hakukuwa na ujasiri tena wa kusimama mbele za Mungu. Ujasiri hakuwa nao kabisa, maana alikuwa na uchi wa kiroho, alikuwa na uchi wa kiroho. Mungu akamwambia, ni nani alikuambia wewe u uchi? Je, umeyaguza yale matunda niliyokuagiza ya kwamba usiyale? Adamu akasema, yule mwanamke uliyenipa ndiye aliyenisababishia madhara haya. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba kuvunja sheria za Mungu na kanuni na kutoenda katika njia ya Mwenyezi Mungu inaondoa utukufu wa Mungu, na sisi tunakuwa wanyonge na wadhaifu na kipofu. Hatuoni tena the blessings of God, hatuoni tena ukweli wa Mwenyezi Mungu na dhamani yake, hatuoni, kama vile Adamu hakukuwa anaona. Adamu alikuwa kipofu kabisa. Adamu kajificha, kasema siwezi onana na huyu, siwezi kabisa, maana mimi niko uchi. Kwa hivyo kipindi chetu cha mwisho, watu wote ambao wataweza kupatikana na stage kama ya Adamu wakiwa uchi kama kanisa la Laodiceans, my friend, hawataweza kuhesabiwa kuwa wenye haki wala hawatapatikana kwenye ufalme wa mbinguni. Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo hatufai kukubali kuwa uchi kama Adamu, na tunaona baada ya Adamu kuweza kukubali na dhambi kuingia ulimwenguni, Mungu aliweza kucommunicate through his angels na mwanawe Yesu Kristo. Na tunaona Yesu Kristo analeta vazi kufunika Adamu aliye uchi. Bwana Yesu asifiwe. Vazi. Yesu anashuka, hakushuka tu hivyo hivyo, hapana. Alishuka na vazi. Tunaposoma Revelation 19 verse 7, Biblia inasema ya kwamba alikuwa na vazi ling'arayo, maana vazi hilo ni matendo matakatifu ya haki. Kwa hivyo analeta matendo ya haki ambayo tunafaa tuifate ili tuweze kuwa ama kuvishwa utukufu wa Mungu na kuweza kuistahimili kuongea na Mungu kama vile Adamu alivyokuwa anafanya pale awali. Hiyo ndio kitu watu wanafaa kuweza kuelewa. Kwa hivyo kanisa la Laodiceans kipindi cha mwisho, wao wanasalia katika hali yao ya umaskini wa kiroho, na wametajirika, ndio wako na pesa na magari, kanisa zao zimejengwa zinamelameta, lakini ni maskini wa kiroho, hawana kabisa maji ya uzima pale. Maana kama wangekunywa maji hayo, Mungu angesema ni wanyonge. Kwanza ni wanyonge, sio wajasiri. Biblia inaendelea kusema, Mungu anatoa suggestion, anajaribu kumpa ushauri, anasema, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri. Ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri. Hiyo ni dhahabu gani? Hiyo ni dhahabu gani iliyosafishwa kwa moto ambayo wakikubali kuinunua wamepita mtihani? Na hii ni kanisa la kipindi chetu, inaambiwa hivyo, wakikubali kununua hiyo dhahabu wamekuwa matajiri wa kiroho. Na Mungu anasema hiyo dhahabu ilisafishwa kwa moto. Hiyo dhahabu ni Yesu Kristo. Aliweza kupita mateso. Aliwaambia wanafunzi wake, akawaambia, je, mwaweza kunywea kikombe ambacho nitakinywea? Maana kikombe hiyo ni mateso ambayo yananingoja mbele.
Yale mateso yalimsafisha Kristo. Kwa hivyo Mungu anamfananisha mwanawe na dhahabu iliyosafishwa kupita ndani ya moto. Kwa hivyo Yesu anashauri kanisa la Laodicean period, anawaambia lazima mnunue dhahabu ambayo ni dhahabu yangu iliyosafishwa katika moto, ili muweze kujipatia nini? Naendelea kusema hivi, moto upate kuwa tajiri na upate kuwa na mavazi meupe, upate kuvaa aibu ya uchi wako isionekane. Aibu kwanza ya kwamba kwanza wakipata hiyo dhahabu ambayo ndio Kristo, aibu inaondoka, aibu inaondoka. Kama vile baadaye Adamu alikubali na akaanza kufanya sacrifice pale na kufundisha watoto wake, aibu iliondoka na akawa na tumaini la kupata uzima tena. Hivyo ndio tunafaa tuweze kufanya, aibu inaondoka. Na pia Biblia inasema ya kwamba upate kuwa tajiri na mavazi meupe, upate kuvaa aibu ya ucho wako isionekane. Nasema na dawa ya macho yako ya kujipaka macho yako upate kuona. Wakimpata Kristo wanapata tena kuona, hawatakuwa vipofu, maana watakuwa na Roho wa Mungu anawaongoza. Biblia inasema hawa ndiyo waliomfuata Kristo kila mahali alipokuwa anaenda. Hatuwezi tukamfuata Kristo tukiwa uchi. Hatuwezi tukamfuata Kristo tukiwa maskini wa kiroho, na hatuwezi tukamfuata Kristo tukiwa wenye kiu. Lazima kwanza tutesti hayo maji, tuyanywe ili tuweze kuwa na uwezo wa kumfuata. Lazima tujazwe na Roho wa Mungu ili tuweze kumfuata Kristo kila aendako. Mungu atufunulie hilo jambo na atupe neema sana. Tunafaa kumfuata Kristo ili tuweze kupata utajiri wa kiroho na tuweze kuwa wenye kustahimili vita ambazo ziko mbele yetu. Andiko la Wakorintho wa kwanza 1 mstari wake wa 5, Paulo anahakikisha hiyo maneno. Anahakikisha, anasema lazima tuweze kuwa na utajiri wa Kristo, maana maskini wa kiroho hawataurithi ufalme wa mbinguni. Katika Wakorintho wa kwanza 1 mstari wake wa 5, Biblia inasema kwa kuwa katika kila jambo mulitajirishwa katika yeye. Tulitajirishwa katika Kristo. Utajiri ambao unazungumziwa hapa na kukumbusha tu, si ya kwamba ni utajiri wa kimwili, hapana, wa dunia. Ni utajiri wa kiroho. Tuliweza kupata kutajirishwa na yeye, akatuvisha vazi la haki ili upofu uondoke na aibu yetu iondoke. Dhahabu iliyosafishwa kupita moto iliyosafishwa. Biblia, Paulo anaendelea kusema mlitajirishwa katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote, kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu. Biblia inasema hata hamkupungukiwa na karama yoyote, mkitazama sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye aliwathibitisha hata mwisho, ili msilaumiwe siku ile Bwana wetu Kristo ajapo. Biblia inasema ya kwamba tukipata utajiri huo hatutaweza kulaumiwa siku ya mwisho. Paulo anatufundisha hivyo. Kwa hivyo we need the blessings of God, which is Holy Spirit. We need to take the glass of Jesus Christ so that kiu yetu itaondoka milele. Lazima tukubali kupokea Roho ili tusiwe maskini wa kibingu, wapendwa. Kwa hivyo andiko hilo la Matthew liko na maana kubwa kwetu, lakini watu wengi hawana habari. Heri maskini wa kiroho, maana ufalme wa mbingu ni wao. Si ya kwamba wanaupata ufalme wa mbinguni wakiwa ni maskini, hakuna. Lazima tutajirusha katika Kristo kwanza ndio tupate uzima wa milele. Sasa tunaenda kwake tukiwa maskini, tukifika kwake tunakuwa matajiri wa kiroho ili tuweze kurithi uzima wa milele. Na Mungu atusaidie sana, maana leo katika kanisa la Laodiceans la Ufunuo 3 aya yake ya 17 wali deny the blessings of shower ama the blessings of Holy Spirit wakati Mungu aliposhukisha Kupitia wajumbe wake A.T. Wagons na Jones wengineo walikataa ujumbe na blessings ya Mungu ikarudi mbinguni, ya Holy Spirit ikarudi mbinguni. Sasa wakabaki kuwa maskini, lakini wakabaki na utajiri wa kimwili. Roho huyo hiyo vile vile aliweza kushuka 2001 tunaposoma Review and Herald, lakini bado wali deny the Spirit of God. Kwa hivyo Roho ameshuka mara mbili akitaka kutajirisha kanisa la Laodicean period, lakini wamekuwa wakideny. Sasa leo hivi kanisa hilo unafikiria ya kwamba litapatikana na litakuwa lenye haki mbele za Mungu? Kanisa hilo sasa hivi ni nini kinaendelea pale kama sio uchafu na machukizo? Ndio naona, na hilo ni kanisa la watendakazi wa saa 9, 9 hours laborers, SDAGC, Laodiceans. Mungu anasema lazima tukubali kuongozwa na Kristo na tuweze kupewa Roho Mtakatifu ili upofu uondolewe na aibu yetu iondoke. Lakini hawa walikataa Roho ambaye alishuka ili aweze kuwaondolea upofu na kuwaondolea aibu, walikataa. Kanisa ikabaki gizani. Tunaona kipindi cha mwisho Mungu anatafuta remnant, watu ambao wataelewa ya kwamba wao ni maskini kwanza, wanaelewa hiyo ndio kitu ya kwanza. Remnant wamwendee Kristo, watafute ukweli. Hawalali, wanatafuta ukweli usiku na mchana. Remnant, hata Spirit of Prophecy inasema hivyo. Mwana masalio hao wenye kiu ya neno la Mungu. Spirit of Prophecy inasema Mungu ako na watu wake ambao wanapenda kweli yake na watatetea kweli yake no matter what, hata kama ni kufa watasimama na kutetea na kuweza kukufa katika hiyo kweli hadi Kristo ajapo. Kwa hivyo hao ndio watu ambao Mungu anataka ili awapatie blessings of Holy Spirit ili waweze kutoka katika hali ya umaskini wao, waweze kutoka katika hali ya upofu wao, na pia waweze kutoka katika aibu, waweze kuvishwa vazi la haki ambayo ndio matendo masafi ya Yesu Kristo. Sasa Mungu atusaidie kuelewa jambo hilo ya kwamba hatufai kusalia in the state ya Matthew 5 verse 1, hatufai kusalia hapo. Saa hii tunafaa twende sasa to advance katika experience of Acts 2 verse 2 ama 2 verse 1. Tunafaa kuwa pale, maana hao first experience yao ama first step yao walikuwa maskini wa kiroho, lakini waka advance wakakubali Roho Mtakatifu in Acts 2 verse 1. Sisi na sisi baada ya kugundua ya kwamba ni maskini wa kiroho, Matthew 5 verse 1 kuendelea, tunafaa kuadvance to Acts of Apostle ama Matendo ya Mitume 2 mstari wake wa kwanza, tuweze kupokea the blessings of Holy Spirit ili tuweze kuwa watu wanaompendeza Mungu na watu wanaoelewa ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Hiyo tu ndio itatuokoa, na wote ambao watakuwa advanced kutoka katika the stage of Matthew 5 waende katika stage ya the Acts of Apostle 2 verse 1, hao ndio Mungu atawatumia kipindi cha mwisho. Hao ndio Mungu atawatumia. Usidanganyike mpendwa msikilizaji na maneno ya watu, usitishwe. Lazima tuelewe Biblia na concept yake. Kuna watu wanatishatisha watu huku nje na kuwadanganya maneno ya uongo. My friend, usidanganyike. Read the Bible na uweze kuielewa kwa undani. Hiyo ndio kitu ambacho Mungu anahitaji. Kwa hivyo we have to be among of those who will receive the blessings of the Holy Spirit so that we'll be able to stand in the presence of the Lord in the last days. Lakini tukijaribu kujidanganya na kuweka mawazo yetu kama vile jinsi wanavyofanya, my friend, tutakuwa vipofu na tutarejea katika the Laodicean stage.
Tutakuwa tunajisifu for nothing. Mungu atusaidie sana. Ndio naona wakati Ellen White alionyeshwa ya kwamba kanisa hili la GC litafika mahali riasi, alionyeshwa remnant, akasema hao ndio watamaliza kazi. Kwa hivyo we have to strive to be among the remnant, lakini sio chini ya system. System haiwezi kamaliza kazi na hakuna roho wa Mungu pale, hakuna kabisa. Ndio naona sasa hivi vituko ambazo zinafanyika pale, marching, yeah? Marching na visarakasi za ajabu. Hakuna tena uamsho wa maandiko, uamsho wa mafundisho ambayo yalikuwa ni msingi wa mapioneers wetu wa Biblia kama zamani, SDA ya zamani, ambayo tulikuwa tunajua ya kwamba hata ulimwengu ilikuwa inajua Waadventista ni watu wa maandiko, lakini saa hii GC, enda huko one, wameoana na dunia, siasa zinafanyika ndani ya kanisa, watu ndio hao wana march, mabendera zinaingizwa ndani ya makanisa. Wamepoteza maana baada ya wao kudeny the Holy Spirit katika kipindi cha A.T. Jones na mwaka wa 2001, basi Mungu aliwaacha katika upotovu. Mungu akawaacha, akaacha nyumba yao katika ukali ya ukiwa. Ndio unaona hiyo nyumba baada ya kugundua ya kwamba wako katika hali ya ukiwa katika GC General Conference ambayo inapatikana ng'ambo, ukiingia ndani utapata masanamu, utapata masanamu, jambo ambalo Ellen White hakubaliani nalo. Utapata masanamu pale, jambo ambalo Biblia haikubaliani nalo. Mungu atusaidie sana. My dear friends, let us strive to be among the remnant. Let us strive to have the blessings of the Holy Spirit ili tuweze kusimama siku ya hukumu. Biblia inasema Yesu alipowaona akasema, heri maskini wa kiroho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Walipokuja kwake akawaahidi Roho Mtakatifu, hawakusalia kuwa maskini tena, bali walikuwa matajiri wa kiroho na walitajirishwa katika Kristo Yesu. Tunafaa kuwa hivyo, na Mungu atusaidie sana, na muwe na wakati mwema. Let us strive and continue strive. Tung'ang'ane kabisa, tuwe katika watu ambao watasimama kipindi cha mwisho, na tujue namna ya kuitisha Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu anahitajika ili tusiwe maskini na ili tusidanganywe na watu wa dunia. Maana kipindi chetu cha dunia, uongo uko katika imani, katika makanisa haya uongo ndio imejaa leo. Pasipo Roho wa Mungu hautajua. Lazima ni wakati wa kupiga magoti, tuitishe the blessings of shower, tuitishe the latter rain, mvua ambayo inasimamia Roho wa Mungu ishuke kwa wingi, ili tuweze kustahimili na kujua ni wapi tunaelekea. Mungu awabariki sana and have a happy preparation day. Muwe na wakati mwema.